Karibuni sana ndugu mtazamaji katika mwendelezo wa video zetu za Jifunze Ufundi. Mchambuzi wako ni mimi Fundi Ali. Usisahau kulike na kusubscribe na kucomment na kushare video yetu. Unapo like video yetu tunatupa moyo wa kutengeneza video nzuri zaidi na wewe kupata faida zaidi katika video zetu. Leo tumekuletea video ya gari kama unavyopata kuiona kwenye screen yako, ambayo ndo hii hapa, kama unapata kuiona, huu ni uso wake. Na kesi yetu ya gari, kesi yetu ni ESC, kwamba hii ESC imeharibika. Sasa tutaitoa hiyo ESC ambayo ndo hii hapa, tunaitoa, yani imefeli, bidi tutaifelisha. Ukitaka unaweza kuitoa au tunaifelisha. Sasa hii hapa sasa tumeifelisha kwa sababu uso wetu hauwezi kuwaka bila kutupitia ESC ambayo ni programming. Ambayo tunaanza hapa. Sisi tutafunga MP3, radio MP3 ambayo ndio hichi hapa, kama unapata kukiona katika video yetu. Sasa tushakifunga, lakini tutaonyesha jinsi ya kufahamisha jinsi ya kukifunga hichi. Kwanza kuna hii ESC. ESC ilikuwepo hapa. ESC ilikuwepo hapa, inabidi tumeitoa. Tumeitoa kutumia gani? Kama unapata kuona ndugu mtazamaji katika video yako hapo, tulitoa kutumia gani? Kina unaweza kutumia gani kuitoa, kutumia blower. Inabidi hapa ESC yetu ambayo ndo hii tulitoa kutumia gani. Baadaye tukachukua kadi yetu ambayo ndo hii kadi ya radio ile viduchu vya Bluetooth hivi. Isma kadi gani? Kadi hii ni ile radio ndogo za Bluetooth. Ile radio wanavyotia memory card watoto wanatumia kwa kupiga muziki. Ndio hichi. Kibidi hichi tukachukua waya wetu au moto tukaunga zetu za power hapa, ndio za betri ambazo ndio hizi. Tukazichoma hapa, tukachukua volt zetu tukatafuta volt 4.9 ni volt 5. Tukapata volt 5 hapa, tukaleta hapa kwenye kadi yetu, tukachukua ground ambayo ndio hii hapa, tukaleta hapa. Na huu ni mguu wa sauti kutoka katika ESC yetu ya radio ya gari ambayo watu wa nini ndio huu unapata kuona. Hizi hapa button. Huu huku ni watu wa antenna. Leo tutafix wire kutoka hapa kuja mpaka hapa kwa antenna, na vile vile tutafix wire kutoka kwenye hizi button hizi mpaka kuja katika button huu wetu tudogo tumefungua huu. Leo tumefungua kwa sababu tutafix button. Tutatoa wire zetu huko mpaka hapa. Umeganda ndio hata kutoka. Kwa sababu tuliangalia tumezitoa button hizi. Tumezitoa button video hiyo tuta fix button zetu hapa. Sasa tabari tutakuonyesha jinsi ya kufix button. Tutaonyesha zetu, tutaonyesha jinsi ya kuzunguka hizo waya. Endelea kutazama video zetu za Jifunze Ufundi. Usisahau kulike na comment na kushare na kusubscribe video zetu. Endelea kufuata video zetu, tutaunganisha waya na tutaonyesha jinsi ya kuzunganisha hizo waya. Wetu ambao ndio huu tutatumia katika design button zetu, ambao huu tutaunga kwenye hii button. Tutachomea hapa, tutatumiza kutoka mlango wetu huu hapo, tutatoboa pahali, tutabonyeza. Njia zetu button ziko nne, moja ni ground ya tano, lakini ground tutachukua kule katika kadi katika uso mbele wa radio. Mtazamaji, tumeunga zetu za button na za flash. Ambazo ndo hizi. Tumeunga na huko zetu za flash. Ambazo ndo hizi. Ili kuunga za flash utaangalia jinsi miguu hii ilivyo huku, utaungana huku utapea kupitia kule.
Ili flash tu ifanye kazi, utakopia huku, utakopia huku na huku na huku, utaangalia njia zake zilivyo, utakuwa unafuatilia miguu. Haya. Kwa zote za flash tumeunga zote za button. Tumeunga zetu nne. Ya tano ground tumeiacha. Hii ground tutakuja kutumia huku baada ya kuichomeka katika keyboard yake. Ndio ground inapitia kwenye hizi timer za miguu. Zetu ndio hizi tutakuja kuziunganisha na button. Fuatilia video zetu ule uende, yani uone jinsi ya kuzungusha button na kuwasha radio kwa kutumia kadi hichi cha radio ambazo za Bluetooth. Radio kama hiyo unapata kuiona, au kama ile pale ya memory card. Na kadi zake ni kama hizi. Sasa kadi hizo ukafunga katika radio kama ya gari au radio yote nyingine, ukapata muziki mkubwa zaidi tofauti ambao unatarajia, ukapata power kubwa zaidi. Haya, angalia jinsi ya kuunga zetu za button. Jinsi ya kuunga zetu za button. Haya, ndugu mtazamaji, tazama jinsi ya kuzunga miguu yetu. Kwanza ili uunge miguu, itabidi kwanza connect waya wa moto tayari. Connect waya moto kwenye gari ili wate wake, kila unagusa utasikia jinsi unavyoita. Kwa kitu gani utaconnect kwa mujibu wa waya zinavyozungumza. Haya, wetu hapa ndo huwa adapter, tuna connect wetu wa power volt 12 ili redio tuipate wake, tutaungana na speaker zetu ili redio ipate wake. Sasa uzuri wa speaker ili kusana za moto kusababisha short. Tutaunga zetu ambazo za betri tuani na adapter yetu, chuma kimewaka kile kutoa mwangaza kama tayari kimewaka. Sasa tutachukua waya zetu wa speaker, tutachukua tu speaker ili tuunganishe. Huo wa speaker, tutachukua mguu mmoja wa speaker hapa, tushaunga. Sasa tutachukua yetu mtairuhusu ili iongee. Tutaka speaker na hitaji la kuongelea kitu kwa zetu speaker labda zina tatizo.
Alafu wana madeni yao kibao.
Tutaunga waya speaker tayari.
Ngoma nyingi zimepigwa, sio bwana? Ndio. Lakini miongoni mwa hizo ngoma ambazo zimepigwa kuna madeni bado wana wanayo, alafu kama DJ Double S ana
Tutagusa moja mmoja katika ni bati letu kwa mwekundu anaona kupunguza, tutachukua kupunguza upande huu. Jaribu wangu na kuhusiana na ground hiyo. Kuhusiana ground unashusha sauti na basha station ambayo tutaunga katika mguu wetu wa huku. Tutaangalia mguu wetu wa kushusha hapa, hii jinsi inakaa kwa mfumo huu. Lakini mguu wa kushushia station utakuwa ni huu hapa, kwa sauti na kushusha. Ile ni huu ni button hapa, tutachuna pa juu hapa, tutakata njia, tutachuna. Sasa ndugu mtazamaji, hapa ili tuunganishe. Uzuri ulipata kuona uzuri zaidi jinsi ya kushusha ngunga huo ya kushushia. Angalia jinsi ya Kuunganisha mguu wetu hapa, kwanza tutafuta tester, tutachuna hapa mguu wetu ndio huu kwa stili kama hii, mguu ndio huu. Tutashuka njia yetu hapa, alafu tutasolda waya ili tuunganishe njia yetu. Tutachuna mguu huu mwekundu waya yetu wa na basi station ndio huu, hakikisha umeganda na njia yako umekata chini ndipo usipate connection na sehemu nyingine. Kama unapata kuona ndugu mtazamaji, jinsi kama hivyo kuunganisha mguu. Lakini mguu wako tutaunganisha kwa system kama hii. Na huu tutaweka mguu wetu wa play ambao ndio huu tutauchuna. Kwa sababu mguu wa na ground tunachuna ile tu hii rangi, tupata hii rangi yenye shaba kati na kati. Mguu wote utaunganisha kama hivyo ndugu mtazamaji. Leo ndio video zetu, leo ni mwisho wa radio yetu.
Makandwa na chacha acha goma nilichezelea.
Sasa huu
Mbalimbali.
But yeah, I
Moja kati ya ofa.
pia mtazamaji wa zetu, kama unapata kuziona kwenye skrini yako, video zetu tulizoziunga ambazo ndo hizi za batani na vitu vingine. Hii menu ya ni okay, hii okay, na hii tena kupata sauti ifanye kazi tena, kwa sababu inatumia system, lakini inatumia kama button ya kustopisha au ku play au kusachia radio.
Ambapo mchana mwingine kwanza ilikuwa
Hii hapa kurushia radio,
Nyamtoni. Kwako Zuena Amon kipindi.
hii hapa mbele, hii ya nyuma. Hii unapunguza sauti, unapunguza sauti. Hii mode kubadilishia,
Input mode. The Bluetooth device is ready to pair.
hii unabadilishia hiyo hiyo na ya kubadilishia mode ba radio nini.
The radio mode.
Hii sauti unaongeza.
Wanaanza kuibuka na mambo anayoyafanya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli.
Kama unavyoona mtazamaji katika Jifunze Ufundi, huu ni ufundi wetu wa miundo mbinu ya kufunga kadi ya MP3 katika redio ya gari ambayo imekufa isi yake ya program. Set program ambayo ndio hii hapa. Hii unavyoona kwa ndugu mtazamaji, ndio hii hapa tumefeli. Sasa hapa tutafunga katika uso wetu redio yetu. Ndio hii uso wetu tutafunga humu.
Iliibiwa karibu kamera 13.
Ndugu mtazamaji, tayari tushafunga uso wetu, tushapachika sehemu yake.
Jeshi la polisi limefanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba
Kama unapata kuona redio yetu hii inafanya kazi inavyotakiwa.
ambazo mnaziona ziko karibu 12, lakini pia tumepata ziada ya kamera zaidi ya 12.
Kadi yetu ambayo ndio hii.
Katika tukio hilo tumemkamata mtu mmoja anaitwa Ezekiel Mwimbiro Subugo, ana miaka 24, ambaye alikuwa ameiba kamera karibu 12 kwenye ofisi za NIDA na alikuwa ni mtumishi mle ofisi ya NIDA.
Kadi hii tutaigandisha hapa, tutaifunga hii, tutaigandisha hapa. Kesi imeisha, tutafunga redio yetu.
Baada ya mahojiano na mshtakiwa alikubali kwamba alikuwa anaiba, na katika ufuatiliaji tumepata kamera kama mnavyoziona, na uchunguzi wetu unaendelea na tumefika.
Karibuni sana katika mwendelezo wa video zetu za Jifunze Ufundi, uchambuzi wako na mimi Fundi Ali. Usisahau kufuatilia video zetu na kulike.